Nimesoma elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Mwananyamala B. Nikasoma shule ya sekondari kwanza kabisa Twaibati iliyopo Temeke. Lakini baadaye nilijiunga na Tegeta High School baada ya kuonekana na kipaji. Wakati huo ilikuwa mwalimu mkuu pale Makoyola. Baada ya hapo kuna mtu mmoja anaitwa Jamali Kisongo. Yeye aliniona na akanijumuisha katika timu yake, ilikuwa kipindi hicho nashiriki ligi daraja la tatu nafikiri. Tukacheza ligi daraja la tatu, tukacheza ligi daraja la pili, tukacheza ligi daraja la kwanza. Mwaka wa kwanza ilikuwa Tanga ambao walipanda Coastal Union, mwaka wa pili tukaenda kucheza Dodoma, na mwaka wa tatu ndo tukaja na sisi tukafikia kupanda ligi kuu baada ya timu kununuliwa na Mohamed Enterprises ambayo ilikuwa Africa Lyon, zamani ilikuwa Mbagala Market. Nyumbani kama mama, yeye alikuwa mazingira ya mpira alikuwa hayafurahii kwa sababu babangu mimi alikuwa mchezaji. Kwa hiyo mazingira, matatizo ya mpira mengi alikuwa anayajua. Kwa hiyo hakutaka kabisa yani kujihusisha na mambo sana ya soka. Kwanza alitulazimisha sana kwenye swala la elimu. Lakini Jamali Kisongo nafikiri yeye ndo alikuwa kila kitu kwangu mpaka leo kufikia kuitwa Ubwa. Kwa sababu alinitoa shuleni, akaja kwa mzazi wangu, akaweza kuzungumza naye na mzazi wangu akamkabidhi yeye. Manake kuanzia school fees, sijui nakula nini wakati huo ambao nilikuwa bado umri wangu mdogo. Kwa maana yake Jamali Kisongo ndo alifanya mimi kwenye mpira. Na hilo alikuwa kwangu mimi. Nafikiri mwaka ambao mimi nimekwenda nilikuwa na vijana wenzangu kama wawili watatu, mwaka uliofuatia ndo alikuja Mbwana. Kwa hiyo ilikuwa ni yeye kwamba utamaduni wa kulea wachezaji au akiona mtu ana kipaji kuweza kuwa naye karibu, yeye alikuwa analifanya hilo. Wapo baadhi ambao wengine walikuwa hawakubaliani na hilo, lakini kwetu sisi naona tuliamua, tulikubali. Japo tulihisi kwamba tunaweza kupoteza muda, lakini tuliona ngoja tuvumilie. Nafikiri baada ya kutoka hapo ndio tipo tulipokuwa Africa Lyon, ambao yeye Jamali Kisongo alikuwa mkurugenzi. Baada ya Africa Lyon nafikiri nilicheza mwaka mmoja Premier League, mwaka wa pili nikahamia Yanga Afrika. Nikacheza pale katika misimu miwili nafikiri na nusu. Baadaye tena nikaja kupata nafasi ya kwenda kucheza soka Ureno. Nikacheza pale, nikacheza kule tena mwaka mmoja. Lakini katika klabu ile nafikiri ilishindwa kupanda daraja kutoka ligi daraja la pili.
Ilikuwa timu gani ule?
Atletico Iniligengo ilikuwa second division, lakini ilishindwa kupanda.
Okay.
Kwa hiyo na yule mwalimu pia pale aliondoka, alikwenda kuanza maisha kwengine. Kwa nafikiri mazingira ya pale sisi kuendelea kuishi kidogo alikuwa tofauti, kwa sababu kipato unachokipata ni kidogo, pia kinahitajika kukatwa baadhi ya kodi na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku yani unajikuta hamna kitu. Mimi kwanza niseme kazi yangu ni uwanjani, lakini na mtu ambaye anafanya kazi nje ya uwanja kwa ajili yangu. Kwa hiyo maana yake unapomzungumzia Ubwa au unapomzungumzia Mbwana, maana yake kwanza kuna mtu anaitwa Kisongo. Maana yake Kisongo yeye ndo anasimama kwetu sisi. Ina maana hata leo mimi ukiniona nimesajili mahala kwenye mkataba nitakao saini, ni lazima Kisongo ausome aupitie, na kwake yeye ahisi kwamba una faida kwetu sisi. Nilipata bahati ya kumuona Salvatore Edward, nilipata bahati ya kumuona Ali Mayai, nilipata bahati ya kumuona Waziri Maazi, Selemani Matola. Ni wachezaji ambao nilikuwa napenda kuona, na mara zote nilikuwa nikipata nafasi nilikuwa nakwenda uwanjani, uwanja Uhuru pale kutizama mechi, kwa sababu Mungu aliwajalia. Nje ya Tanzania nampenda mchezaji aliyepo kwenye klabu yangu naishabikia Ozil. Tumechukuliwa pamoja, lakini kwanza kwa position aliyopo yeye alikuwa anatimiza wajibu wake, kwa sababu ni mchezaji ambaye ilikuwa inafika hatua kwenye mechi moja anafunga goli 4, anafunga goli 5, tuko ligi daraja la kwanza. Kwa yani kutoka pale alijijengea mazingira ya kila siku yeye kuwa kwenye ushindani. Lakini pia Kisongo ndo alimfanya Mbwana awe vile, kwa sababu kwa umri wake alikuwa anamfanya, mfano anamwambia Mbwana, mechi ya leo ukifunga goli nakupa zawadi fulani. Umeona? Kwa hiyo ilimjenga kwamba Mbwana awe kwenye hali ya ushindani. Kwa alikuwa anacheza kwa sababu ya klabu yake ipate matokeo, kwa sababu akifunga of course klabu inapata matokeo. Lakini pia alikuwa anacheza na yani kutoka pale alipokuwa na kusogea kwingine. Sababu mwanzo alikuwa anaweza kufunga goli 1 2, lakini ilifika hatua anafunga goli 3 goli 4.
Na maana hata leo mimi Mbwana akifunga goli 4, akifunga goli 3, sishangai kwa sababu namjua.
Na.
Ngoja hapo kabla hujaendelea, nataka niulize. Unaamini mtu kucheza labda soka Ulaya au kokote ni soka la kulipwa ni bahati au?
Mpira ni kazi, na mpira pia, mfano kama unataka kwenda mahala kwa ajili ya trial, ni lazima ufanye maandalizi ya kutosha ili uweze kwenda, ili ukifika kule ukidhi haja ya wale watu wanaotaka kukuchukua. Kwa sababu mimi mara ya kwanza nilipokwenda Europe, kwanza nilikwenda kwenye trial ya mwezi mmoja. Kwa maana yake nilikuwa kwenye trial ya mwezi mmoja, baada ya hapo maana yake ndo nika qualify na vitu vingine vikaendelea. Mtu yoyote anayemshirikisha Mwenyezi Mungu maana yake ni sawa na kutokumwamini. Mimi kwangu wasiamini kitu kingine chochote zaidi ya kumwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu hayo mengine hata kama yapo, lakini mimi sijawahi kuyashuhudia na sina uhakika nayo. Kwa kwangu mimi Mwenyezi Mungu, na uzuri dini yetu au dini yangu, kama ni dua Mwenyezi Mungu amezielezea nyingi za kuweza kumuomba katika sehemu mbalimbali.